Yeye hata kuwepo kwa sababu kibali cha kazi kule alikokuwa kiko kwenye hatua za mwisho kukamilika. Kwa hiyo tumeona tumwache akamilishe hilo. Lakini pia Faridi, ratiba ya kwao kule imekuwa ngumu, wanacheza mechi muda ambao sisi tutakuwa tunafanya mazoezi na kucheza ile mechi. Kwa hiyo tuliona hao tuwaruhusu na kuona tumeongeza vijana wengine wa kuziba hizo nafasi. Lakini pia John tulikuwa tuwe naye, lakini taarifa za daktari wake kwa daktari wa timu ya taifa zimeonyesha kuwa hayupo 100% vizuri. Tumeona pia tutumie nafasi kumwacha akamilike kwa sababu tuna mechi nyingine tarehe 27. Kama alitengemaa zaidi, basi baadhi yao tunaweza tukaungana nao tena.
Tunaenda kucheza mechi hii ikiwa na historia mbaya kuendelea kushuka katika viwango vya FIFA, na ni mechi pekee mbili hizi ambazo huenda tukapanda katika viwango vya FIFA. Una nini wa Tanzania sasa?
Mimi siangali sana hilo. Cha muhimu tuna mechi za qualify AFCON. Hii mechi itatusaidia kujenga uzoefu wa vijana wetu katika mechi na Cape Verde. Na nadhani baada ya mechi hii tutakuwa na mechi na DRC Congo tarehe 27 hapa. Pia itakuwa ni mechi nzuri kwa upande wetu kuendelea kujenga uzoefu wa vijana wetu, lakini wakati huo huo kupigana na kuona tunajiweka vizuri katika viwango vya FIFA. Siwezi kusema sasa hivi, tangu mwanzo, kwa sababu tangu mwanzo tuna idadi ya vijana kubwa tangu nimeanza na timu na tumeendelea na hiyo hali, na hata wale wachezaji seniors sidhani kama kuna ambaye nimempunguza, labda inatokea kukiwa na matatizo ya kiafya au vinginevyo. Lakini nia halisi hasa ni kuwa na idadi kubwa iwezekanavyo ya vijana, na pia tungekuwa na nguvu zaidi ya kuchanganya na idadi kubwa ya vijana ambao wanacheza nje. Lengo ni kuwa na timu yenye kiwango bora na yenye ushindani wa hali ya juu, kuona tunakuwa kwenye hali nzuri zaidi ya kimashindano hasa ya kimataifa.